Ni siku ya Jumapili ambapo tunakutana tena hapa AyoTV kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni siku nzuri kabisa tarehe 10 ya mwezi 12 mwaka 2017, ambapo tutaziangalia habari mbalimbali ambazo zimetufikia hapa kupitia magazeti ya Tanzania, yakiwemo magazeti ya Hard News na michezo kwa siku ya leo. Niwakaribishe sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Tuingie sasa katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, ambapo habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni kutoka kwa mwanamuziki Nguza Viking ambaye ni Babu Seya pamoja na mwanae Papii Kocha, ambapo habari hii imepewa kipaumbele kabisa kupitia magazeti yote kwa siku ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema karibu Babu Seya mwaka 2004 hadi mwaka 2017. Babu Seya na mwanae Papi walitoka ndani ya gereza hilo saa 12:08 jioni huku wakiwa wamebeba magitaa mgongoni. Ni habari kubwa hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia tunayo habari nyingine inayosema JWTZ kutoa tamko vifo vya wanajeshi 14 waliouawa Kongo DRC. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inayosema wagonjwa 80 wa moyo kufanyiwa upasuaji bila kufungua kifua. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Pia tunayo habari nyingine inayosema Masha sema nina maisha yangu sihitaji madaraka. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 10 wa gazeti la Mtanzania. Ni habari zote hizi kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumapili. Pata nakala ya gazeti hili na hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tunalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo Jumapili, habari kubwa ikisema historia, Babu Seya, Papii Kocha wako mtaani leo, Magufuli asamehe pia 61 waliokuwa akisubiri vitanzi magerezani. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Nipashe. Lakini pia tunao habari inasema heka heka mkandarasi asipandishwe ndege, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 7. Lakini pia habari ya michezo kwa siku leo inasema Mzambia kumtoa Mavugo Simba Sport Club. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo Jumapili. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku leo limetufikia hapa mezani kwetu likiwa na habari kubwa inayosema miaka 56 Dodoma Tanzania ipo juu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 27. Lakini pia kuna habari inayosema Babu Seya Papii Kocha uraiani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Muhimbili yapunguza gharama, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 26 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Watanzania waomboleza vifo vya askari 14, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mzalendo pia kwa siku ya leo limeandika Papii Kocha aangua kilio, ni baada ya kupata taarifa za kuachiwa huru akiwa gereza la Ukonga. Alikuwa akicheza mechi ya soka ya wafungwa wa Nazi wa Simba na Yanga. Babu Seya apigwa na butwaa, amshukuru JPM kwa kuwasamehe. Walitolewa gerezani jana baada ya utaratibu wa kisheria kukamilika. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia tunayo habari nyingine inasema Rais Magufuli awataka Watanzania wadumishe uhuru, umoja na amani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia tunayo habari inasema wasanii wamshukuru JPM, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa 28 wa gazeti hili la Mzalendo. Ni habari hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa mbele, unaweza kupata nakala ya gazeti la Mzalendo na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo limeandika mwanzo mwisho wa Babu Seya gerezani Juni mwaka 2014. Ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na inaendelea habari hii kupitia ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia tuna habari inasema sherehe za uhuru za hairisha mkutano wa Chadema da, ni habari hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Papa ataka sala baba yetu usitutie majaribuni ibadilishwe. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia wapinzani kukimbia vyama vyao ni janga CCM, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mwananchi. Magufuli aongoza maelfu kuomboleza askari wa JWTZ waliouawa DRC, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia tuna habari inasema Joyce Masi kuagwa da leo, kuzikwa Moshi kesho, ni habari nyingine hiyo. Lakini pia mashirika yaungana kupinga kupotea mwandishi wa MCL. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumapili. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuingie katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tukiwa na gazeti la Spoti Leo pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Spoti Leo kupitia kurasa yake mbele imeandika Okwi Ubaridi bwana, ni habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia Lwandamina apiga chini mahadhi makapu, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Sport Leo. Pia wafagila JPM kuachia huru Papii Kocha Babusea, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Kilimanjaro Stars inaboa bana, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Gazeti la Dimba kupitia ukurasa wake mbele limeandika Yanga ya mnasa mbaya wa Stars ni yule aliyewatesa Benin, usajili wake wakamilika 99%. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Lakini pia Babu Seya Papi watikisa dawa wapokelewa uraiani kwa vicheko vilio. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Lakini pia tunao habari inayosema Kili Stars yaaga challenge Zanzibar tenga nusu finali. Pia tunayo habari inayosema striker TP Mazembe 100% Simba. Habari hii imeandikwa kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Tuangalie sasa habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia kurasa za nyuma kwa magazeti yote ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Nikianza na gazeti la Dimba kupitia ukurasa wake nyuma limeandika moja tu, Moyes amshikisha adabu Conte. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Lakini pia kocha PSG aikata maini Real Madrid. Lakini pia Pochettino anasema tulikosea kwenye dirisha la usajili. Ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Leo, habari kubwa inasema Ronaldo na Messi nani avunje falme zao. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Leo. Lakini pia West Ham yaibukia kwa Chelsea, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Leo. Habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi zinasema Kili Stars ya tibua birthday ya Tanganyika. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia mara pa Msuva atupwa kwa Yanga, ni habari nyingine hii pia ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mzalendo zinasema Stars yaangukia pua. Habari hii imeandikwa kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma, lakini inaendelea kupitia ukurasa 27. Lakini pia tuna habari inasema kitaeleweka Ulaya kesho. Samata mkubali Mzambia wa Simba, ni habari nyingine ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 28. Mchepuko wa Rooney haukamatiki. Lakini pia kuna habari inayosema kuachiwa kwa Babu Seya, wasanii wa mshukuru JPM. Ni habari zote hizo za michezo na burudani ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa nyuma limeandika Kili ya aga challenge Zanzibar safi. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Lakini pia Chelsea ampa ushindi wa kwanza Moyes, na pia Kante ndio mshindi tuzo ya dunia sema Conte. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo kupitia ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala ya gazeti hili na hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe kupitia ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Mzambia kumtoa Mavugo Simba Sport Club, anukia mkataba baada ya kiwango chake kumkuna kocha. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Lakini pia Zanzibar Heroes ya fuzu Kili Stars aibu tupu, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Neema aitwa Rara ya Twae Ballon d'Or, ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Tumalizie na habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania, kukiwa na habari inayosema Zanzibar Heroes yatangulia nusu finali. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mtanzania. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa uchambuzi mwingine ungana na mimi kwa siku ya kesho Jumatatu. Pia kwa kutembelea kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Huko utapata habari zetu nyingi nyingi zaidi, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa, niwatakie Jumapili njema.